Mbona unabadilika? Ah, madam, bwana, hii. Bwana, hebu acheni kupigana. Bwana, madam. Madam mwache bwana. Madam, tatizo.
Kuna adabu wewe, Taua mimi.
Mtaumizana.
Taua mimi. Ndoa yangu iko haraka.
Madam.
Hakuna kula vuruga tena.
Ingekuwa ni mtoto mdogo nisingeweza kumchukua huyo mume.
Jamani, nini msipigane? Jamani, madam.
Hiki kitoto mimi nitapiga.
Jamani, msipigane bwana, madam. Ah, jamani.
Pumbavu.
Msipigane, acheni.
Uwe na adabu.
Msifike huko jamani, madam. Wewe mimi
Yaani wewe wewe hunitakii mema. Sasa sikiliza, usiniite kwenye mambo yako ya kijinga. Twende.
Embu.
Basi nenda naye basi.
Mjinga wewe. Sasa nisisikie tena Zompa, nisisikie tena hizi habari. Nipo kwenye harakati za kuangalia kupambania ndoa yangu, tena kinakuja kivuruge kingine, kinakuja kinavuruga, kinakanyaga.
Mimi sio kivuruge, mke mwenzio.
Wewe ni kivuruge. Sasa nakwambiaje mimi nitaku Hawa hawanijui.
Mke mwenzio sio kivuruge.
Yaani mimi nilikuita
Hawa hawanijui.
Hunijui.
Nionge nini na hiki kidubwashi.
Nilikuita.
Ana mwanamke mwingine, lakini mimi nasemaje, yule ni mume wangu.
Atakuwa kashamuoa.
Yaani nyie chezesheni vitu mnavyochezesha, lakini yule ni mume wangu, nataka kuwa mume wangu.
Hapo hapo kwa mume wako. Huyo mwingine ambaye unamfahamu basi ni mume wetu.
Hapo mtoto wengine mshenzi. Hiki kitoto uwe na adabu, uwe na adabu wewe.
Wewe basi acha kuongea basi. Msipigane jamani, msipigane.
Shenzi nini wewe?
Unaona?
Mpigane. Ah, mimi sitaki mpigane. Hebu basi nawe
Wewe unaongea mimi ni kama mama yako.
Sasa mimi na umama na mtoto wangu mimi kuja kufuata haki yangu hii inahusiana
Haki ipi sasa unaitaka wewe?
Tulia, hiyo haki gani? Kwani matumizi unapewa, shida nini sasa?
Wewe vipi wewe? Hana matumizi yoyote kadampiwa hapo alipo mpaka anakuja kukufuata wewe. Mwanaume hapokei simu, hafanyi nini? Unajileta. Yaani mimi nina kesi yangu wewe unakuja kunivuruga vuruga jamani, nitawafanya kitu kibaya. Hivi nyinyi hamnijui mimi eh? Eh? Hamnitambui, yaani huja nitambua. Tena angalia hicho kipindi vizuri.
Unajitafutia matatizo.
Msichana.
Unajitafutia matatizo.
Mjinga mmoja. Yaani mtoto mdogo kwenda kutembea na vibabu.
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, akumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. Yes again. Ah, madamu ameniambia muda si mrefu anafika hapa. Nampigia kwa watu msikilizia afike tu tunafanyaje? Dadangu, kama tutashindwa kumpata mshikaji leo, mimi nitakuomba wewe bwana urudi Tanga.
Sidhani kama itawezekana mpaka nitakapojua mwafaka wa hili swala.
Sasa ujue nini wewe, ili ungemwachia mwanaume wako, wasema wewe uanze kulishadadia hili jambo tena, itakuwa mambo mengine. Umeona, kwa sababu mshikaji tunazidi kumvuruga. Mimi nitampigia simu nitamueleza. Na hapa wenyewe naona nimempigia pigia simu naona hapokei. Umeona, kama akishika nitamueleza bwana, kuna mdada kanitafuta moja mbili tatu. Alafu sasa ndo atakuja niambie imekaa vipi.
Sawa.
Ah, nikimwangalia bado mdogo, mdogo mno. Na bado mdogo. Kwa hiyo ulipomaliza form 4 kaishia hapo hapo.
Ndio.
Kaishia hapo?
Ndio.
Peter. Adamu. Ah, halo changamoto. Peter, madam karibu, usichungulie, hamna hata huyo mtu unayefikiria hata hayupo huko. Na madamu unachungulia kwanza. Wajifaa ushapazoea kwangu, au ushaelewa naendelea muna. Yaani tutachungulia kwanza madam.
Maana uko ushindwe wewe kuniambia mume wako huyo hapo tuanze kugombana saizi.
Bane Mike. Eh, madam jamani kanifurahisha eti achungulia kwanza, yaani yupo au?
Unapenda ugomvi nilichokugundua, sio kusuluhisha mambo. Ugomvi unapenda.
Sasa mimi napenda ugomvi kivipi madam? Mimi sina ugomvi wote naopenda.
Mpaka saizi mume wangu hajarudi mpaka leo. Umekaa tu umerelax. Yaani leo na imani utanipa majibu mazuri.
Yaani Nashangaa mume wako anashindwa kurudi nyumbani arudi na kurudi kwenye nyumba yake pia anashindwa.
Kabla sijakuroga na wewe.
Sasa anashindwa kuelewa kwamba changamoto ni nini.
Zompa, nimeacha biashara yangu ndugu yangu. Naona saizi niko peke yangu singomaza tena. Ulichoniitia.
Na mtu tukiachana na hili la kwako madam, kuna hili lingine nimekutana nalo hapa. Nikasema bwana mbona nikuite, pengine wewe mwenzangu unalijua. Eh, bwana nikuite ili tujue tunalifanyaje. Sijajua kama unamfahamu huyu dada ama ushakufahamiana naye.
Simjui. Yeye ananijua.
Hauja kumfahamu? Hata picha yake haja kuiona. Sasa bwana, Jambo nilokuwa nalo hapa. Mimi naomba madam nisikilize unielewe. Jambo tulokuwa na huyu dada mimi alinitafuta, nitafuta toka kama juzi siku mmetoka hapa, zile vurugu vurugu alinipigia jioni. Alivyonipigia akaniambia Zompa, alikuwa anaongea kwa analia.
Mm.
Zompa, mimi naomba nionane na wewe. Naambia kuna nini? Kuna kitu nataka nikueleze. Kitu gani kinahusiana na nini? Kutokana na hicho kinachoendelea hapo Zompa. Kinachoendelea hapo?
Kwenye mtandao wako huo.
Kwenye mtandao huyu katoka Tanga hapo unapomuona. Kafikia sijui maeneo gani, sijui huko, sijui Manzese na ndugu zake huko ndo kafikia huko. Katoka huko Tanga, nipigia alikuwa analia. Mimi nikamwambia basi kama kinachoendelea hapa ndio una imani, mwambie hapa sasa hivi nina jambo nalifanya. Nikimaliza hili tunije tukio lako. Akasema hapana. Hilo hilo linahusiana na hicho hicho kinachoendelea hapo. Nikamwambia njoo basi.
Mhm.
Umeona? Nimemuita. Kumuita hapa alichokuja kunieleza bwana kwamba yule mume wako ni mwanaume wake, yani hapo unapomuona. Mume wako ni mwanaume wake na sio wajuzi wala sio wa jana. Wana miaka 3 na hapo unapomuona huyu ana mtoto.
Mm. Mtoto wa mume wangu mimi.
Ana mtoto wa mume wako, anaishi Tanga. Amepangiwa nyumba na ana biashara anafanya. Na anasema hajawahi kuambiwa kama jamaa ana mke. Yaani hata yeye alikuwa hajui kama wewe ni hivyo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ndio swala tulokuwa nalo. Sasa sijui kama unajua mume wako ana mji mwingine Tanga, sijui. Unafahamu? Sijui.
Zompa.
Sasa mimi nilipoona naona sasa ngoja nikuite kwanza uje ili wewe sasa kwanza ukutane na huyu.
Hey, hey.
Maanake wewe anachokilalamikia huyu unaona wote mmeshakuwa wahanga.
Ah, mimi sina uhanga na mtu yoyote. Nataka nikwambie Zompa kwamba mimi nahisi wewe ulikuwa unaniona mimi mbaya. Tangu siku ya kwanza ulikuwa unaniona mimi mbaya. Lakini nina vitu vingi sana kwenye moyo wangu juu ya yule mwanaume. Lakini mimi kama mkewe, kama mke wake nimemfichia vitu vingi. Nina mengi Zompa, nikikwambia hapa utaniambia pole. Nina vitu vingi sana.
Na mimi ndo limenichosha kabisa.
Huyo binti simjui exactly, lakini unasema anatokea wapi?
Anatokea Tanga.
Mhm. Ehe, naanza sasa kurewind. Nina matukio ni mengi Zompa. Nina matukio ni mengi Zompa, nikikwambia dunia yote itashangaa. Wewe binti wewe, kuna siku ulinipigia simu.
Lini?
Unajua?
Mm.
Nilikuta chatting. Nazungumza tu ya huyu dada. Nina vitu vingi.
Mm.
Lakini nilikuta chatting.
Mm.
Sikujua chatting ilichokuwa inahusu ni malezi.
Hiyo chatting ilikuwa inahusu nini? Eh.
Hunitumii nani pesa ya matumizi, oh sijui mzigo umefika, sijui umekwama wapi.
Eh.
Hiyo chat hiyo.
Eh.
Mzigo umefika umekwama wapi na kupigia simu upokei, mtoto sijui anahitaji nini nini nini.
Mm. Mm.
Nikaona ile chat.
Mm.
Nilivyoona ile chat nikamuuliza mume wangu, huyu ni nani?
Mm.
Akaja juu.
Mm.
Akaja juu, wewe unatoka tu kusoma soma message za watu, sijui nini sijui nini, wewe ni mfanyabiashara, anafanya biashara zake. Wewe ni mfanyabiashara mwenzangu sijui nini nini.
Mm.
Nikasema sawa, jambo la biashara kuna mzigo umekwama sijui nini, sawa nimeelewa. Lakini kwenye chati zile zile kuna ujumbe kwamba matumizi ya mtoto.
Mm. Mm.
Hujanitumia, hii ni wiki ya pili.
Mm.
Sijui unanielewa.
Mm.
Lakini nilizungumza naye, aliruka yule mwanaume kama mbogo.
Mm.
Kilichofuata sasa mimi nikachukua ile namba. Kwa sababu wakati nilichukua ile namba kwanza nikaiweka pembeni, kisha ndio nikamwambia, nikamwonyesha sasa zile message kwenye simu yake.
Mm.
Mbona kuna message hivi na hivi na hivi, lakini namba nilikuwa nayo. Nilikupigia wewe binti kama unakumbuka.
Sikumbuki.
Nitakapiga aka katoto, nilikupigia simu.
Ah, usini.
Ah, nilimpigia simu, nilivyompigia simu akanichamba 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 akanichamba. Eh, huyu ni mume wangu. Sijui nini nini, sijui nini nini nini.
Sio.
Akaongea. Uliongea na mimi, alinichamba kama kitu gani?
Alikuchamba. Sasa lakini wewe sasa huwezi huna uhakika kusema ni yeye.
Unavyoniambia hivyo kwamba anatokea huko, imeandikwa kabisa nani, Rahma Tanga, sio wewe.
Unaitwa Rahma.
Ndio.
Sasa
Unaitwa Rahma.
Ndio.
Ushawahi kuongea naye kwenye simu?
Mm.
aha. Imeandikwa Rahma Tanga. Sasa ulivyoniambia kwamba nani ametokea Tanga, ndo nika rewind, nika rewind.
Sasa dadangu, wewe si umekuja hapa mimi nakuuliza, unajua jamaa ameoa, unasema hujui. Kilichokuja kukuchanganya umeshangaa umeona jamaa na familia au alikwambiaje?
Kwamba je, ulishawahi kuona labda kiashiria chochote ambacho kinaonyesha jamaa ameoa? Unaambia hujawahi kuona.
Ndio.
Kumbe alishawahi kukutafuta na mkachambana kabisa kwenye simu. Sasa kuna hujaniambia.
Sio kuchambana, ni alinichamba. Mimi nilimwambia wewe binti, achana na mume wangu. Ana mume gani? Sijui nini, sijui nini. Huyu mtoto huyu, huyu huyu Rahma ni huyu binti huyu. Sasa mimi sitaki mambo mengi. Kilichofanya uniite hapa ni kitu gani?
Yaani mimi kichwa changu kupigie simu ni kwamba huyu amekuja kunilalamikia. Bana, mimi hilo sakata linaloendelea hapo, huo jamaa mimi ni mume wangu. Mimi nimeshangaa, mume wako vipi? Mimi mume wangu na mtoto naye.
Ndio.
Unaishi wapi? Naishi Tanga.
Ndio.
Hajawahi kuniambia kama kaoa.
Ha, mtoto muongo wewe.
Anasema alikuwa hajui.
Hebu ngoja niambie
Sasa nikaona
yaani jamani, jamani, jamani.
labda kadanganywa kwa sababu ukimwangalia bado mdogo sana, inawezekana kadanganywa huyu.
Kwa hiyo kukuambia kama ameoa
Kipindi
Sikuwa najua.
na utu uzima ule kwamba hajaoa. Kwa hiyo kajiachia mwenyewe ukajikuta wife material, au sio? Sikiliza binti. Changanya miguu yako, rudi ulikotoka. Nina matatizo mengi kwenye ndoa yangu, sitaki uniongezee matatizo mengine.
Asa huyo huyo ambaye unasema ni mume wako na mimi ndo nina mtoto naye na siwezi kuondoka hapa bila kujua solution inakuwa ni nini.
Mtoto yuko sawa kweli huyu?
Nipo sawa.
mimi ndo maana nimwambia wewe, kwa nini usirudi Tanga ukatulia kwanza, umwache mwanaume wako amalizane alikopo huko kwanza.
Asa mimi nawezaje kurudi?
Yaani wewe sikiliza nikwambie. Unajua usijitoe ufahamu.
Sasa unataka kufanyaje?
Kwa sababu wewe hiki kipindi umekiona ndio ukapiga simu.
Ndio.
Umeona tatizo ambalo nilikuwa nayo kwenye ndoa yangu. Bado na wewe unakuja, wewe usiniambie hivyo mimi.
Mi hayo hayanihusu.
Ah, sasa msipigane jamani, msipigane.
Usiniambie mimi hivyo.
Hebu kuwa na
Mimi haya hayanihusu, hayanihusu. Kwa nini sasa mmeniita? Basi ungemwita mwanaume kama ungeona kama angekuja. Wewe umenipigia mimi simu. Tena uongee vizuri na mimi binti. Ongea vizuri na mimi.
ah.
Ha? Wewe hapo msikiliza Zompa. Huyu ni mithili ya binti yetu eti. Mwanaume amekosa haya yule. Matatizo mwana ana mambo nikikwambia Zompa. Nikikwambia yule mwanaume ni chui amejificha kwenye ngozi ya kondoo. Huwezi kuniamini. Unaona mimi ni mbaya. Nina mengi zaidi ya hayo ulionayo wewe. Nina mengi.
Sasa mi hayo mie hayanihusu kwa sababu wakati ananifuata hakuniambia kwamba wewe ana mke.
Wewe nisikilize na kwa ninachokuambia. Sasa sawa mke wake na ni mimi na si uliona hicho kipindi kwamba mimi ndo mke wake. Si uliona?
Mhm.
Sasa kilichokuleta hapa na hapo kwa nini usimwambie amuite mwanaume aje hapa?
Ni haki yangu kwa sababu nina mtoto naye.
Sasa
Huyu mtoto ungemwita sasa mwanaume sasa ongee naye, mnaniita mimi kwa ajili ya nini hapa?
huyu anasema kampigia simu.
Ehe.
Alipompigia simu jamaa simu apokee. Yaani mimi nimekuita tu wewe kwamba ukiachana na lile linaloendelea la yule dada aliyokuja siku ile. Mimi sijui kama ni mwanamke wake kweli ama sio mwanamke wake kwa sababu sina taarifa naye. Ila sasa nilipoona hili nalo limekuja nikasema hebu ngoja nikushirikishe. Ili ujue bwana kuna mtu kaja ametoka Tanga.
Yaani mimi sitaki matatizo kabisa. Zomba hapa nipo nimejaa. Yaani kusema binti nitamsaidia mimi ni uongo. Kwa sababu mume wangu kumbe alikuwa hatulii nyumbani, ana kazi ya kuja kwako wewe. Sasa hivi vimebuma ndio binti huu unajileta. Binti, changanya miguu yako rudi ulikotoka.
Maana ananiambia mwanaume
Siwezi.
Sitaki kabisa mambo ya kukaa kumuongelea mume wangu.
ananiambia
Niko katika wewe.
Haiwezekani kwa sababu nina mtoto naye.
sasa ngoja nimuulize dada yangu. Kwa nini ulikuwa unataka ufanyeje? Umchukue uondoke naye ama ufanyeje?
Unataka yani sasa mimi kwangu unataka nini? Ngoja kwanza.
Nataka nijue solution inakuwaje kwa sababu mimi nina mtoto na mumeo.
Kwa hiyo umezaa na mimi au? Kwa hiyo unataka nini sasa labda? Hebu ongea unachotaka kitaka wewe nikusikilize.
Ninachotaka na mimi niwe kama wewe.
Wewe kama mimi hivi tulivyovurugana ndio unapenda.
Kwa sababu ameniahidi kwamba atanioa. Hayo maswala sijui ya yeye alikuwa na mke, mimi nilikuwa sijui.
Ndio mimi hapa sasa mke wake. Na sasa nataka nikwambie kitu kimoja kwamba ile ni ndoa yangu.
Ule
Unajua msiniletee mambo ya kipumbavu pumbavu. Ile ni ndoa, sio ndoa, sio ngoma ya mdako ile. Sio unachekecha chekecha afu unanichukulia chukulia kwa mnakuja mnaniita hapa mnaniletea.
Sasa hayo maneno unaweza kuwa uende ukaongee na mmeo.
Wewe ndio ulitakiwa umuite huyo mwanaume ambaye umezaa naye. Unaona kama anakupenda. Hivi kama angekuwa anakupenda ungekuwa hapa wewe. Ungekuwa hapa kwenye umeona kipindi kumekurupuka vu.
Na wewe kama ingekuwa anakupenda asingekuja kwangu akazaa mtoto na mimi.
Afu binti nitampiga wewe.
ah, msimpige.
Hebu.
Huyu ni mtoto tena anaweza nikakuchukulia fimbo nikakunyuka wewe.
Alafu mbona unajua huyo umekuja hapa mpole sana. Mimi mpaka nashangaa. Wewe ulikuwa mpole atakuongea huwezi.
Afu ndio unanijibu mimi vibaya. Yule ni mume wangu. Msichana, yule ni mume wangu. Yaani usione kama hizo harakati zote kwa hiyo
Na mimi ni baba wa mtoto wangu.
Mimi nashangaa alikuwa hata sauti haitoki jamani. Kumbe anajua kuongea. Wewe ulikuwa huwezi kuongea.
Sasa sikiliza Zompa nikwambie. Mimi naona kama unanipotezea muda.
Ah, kiamu.
Huyu binti mimi sitaki kabisa kuingiliana naye. Yaani simtaki. Kama ataongea na huyo baba watoto wake, sijui atafanya nini, mimi I don't give a damn. Si unanielewa?
Sawa, lakini ndio ujue kwamba baba watoto wako na yeye ana mtoto nyumbani.
Mimi sijajua.
Ah, kwa hiyo ulitaka uniite kwamba ulitaka uniite kwamba unitambulishe kwamba sasa wewe ni mke mwenzangu.
Wewe
Nani amekuita?
huyu hakutaka kukuita, sawa?
Mimi sijakuita.
Mimi ndo nimekuita. Lakini sasa nataka wewe yani kwamba inaonekana kama ile jambo ulishakuwa unalijua.
Ah.
Si ameona kipindi, si ashaona kwamba huyu ni mke wake. Kwa hiyo sasa unataka yani unatakaje yani nikupe chumba? Eh?
Hebu cha kufanya dadangu, wewe rudi tu kwa Tanga.
Wewe umefunguliwa sijui duka, sijui umefunguliwa kitu gani. Umekaa mwanaume hapokei simu zako. Sasa huyu tena hajakuja mwambia, yule mwanaume ana mwanamke mwingine, upo nyonyo? Ana mwanamke mwingine. Lakini mimi nasemaje, yule ni mume wangu. Yaani nyie chezesheni vitu mnavyochezesha, lakini yule ni mume wangu, nataka kuwa mume wangu.
Mume wako. Huyo mwingine ambaye unamfahamu basi ni mume wetu.
Hapo mtoto ni mshenzi. Hiki kitoto wewe na adabu, uwe na adabu wewe.
Msipigane jamani,
mshenzi nini wewe?
Unaona?
Msipigane. Mimi sitaki mpigane. Hebu basi naye
wewe unaongea mimi ni kama mama yako.
Sasa mimi na umama na mtoto wangu, mimi kuja kufuata haki yangu ina
haki ipi sasa unaitaka wewe?
Tulia, hiyo haki gani? Kwani matumizi Shida nini?
vipi wewe? Hana matumizi yoyote kadampiwa hapo alipo mpaka anakuja kukufuata wewe. Mwanaume hapokei simu, hafanyi nini? Unajileta. Yaani mimi nina kesi yangu ndio unakuja kunivuruga vuruga jamani, nitawafanya kitu kibaya. Hivi nyinyi hamnijui mimi eh? Eh? Hamnitambui, yaani huja nitambua. Tena angalia hicho kipindi vizuri.
Unajitafutia matatizo.
Msichana.
Unajitafutia
mjinga mmoja. Yaani mtoto mdogo kwenda kutembea na vibabu. Na ana mengi yule mwanaume ninavyokuambia Zompa. Yule mwanaume ana mambo ni mengi, ni mengi, ni machafu.
Mimi hapa mshikaji, yani hata nisema nimpigie simu, yani sijui namueleza kitu gani. Yaani ulikuwa una sababu ya kutoka huko Tanga unatumia nauli zako unakuja huko. Wewe tulia.
Huyu shida ni kuendelea kunivuruga mimi. Yaani mnaingia kwenye ndoa yangu unaona kama ni sehemu ambayo ya kucheza cheza. Ile ni ndoa. Yaani it doesn't matter kwamba imevurugika, imefanya nini, imefanya nini. Ile ni ndoa yangu mimi. Na mimi ndio mke wake. Wewe umezaa naye, umefanya nini? Jua nini huko? Si mlikutana kwenye masiku kwenye simu huko? Unakuja hapa kufanya nini? Nisikilize binti. Yaani wewe kuja kwako hapa haibadilishi kitu chochote kwenye ndoa yangu. Yule ni mume wangu. Yaani umezaa naye, sijui umeishi naye, sijui anakuja baada ya miezi miwili, sijui amekufungulia vitu gani. I don't give a damn, I don't care. Ninachotaka ni ukae mbali na mume wangu.
Haiwezekani. Ndio, kwa sababu nina mtoto naye.
Sasa ukiona mtoto naye, kwa hiyo sasa wewe unataka nini kwangu?
Yule pia ni mume wangu.
Kwa hiyo, lakini mume wako wewe lakini hakupigii simu, hakutupi matumizi, hakufanyi nini, ndio maana kimekuleta hapa.
Ndio maana nimekuja hapa.
Kwa hiyo hapo nitegemea utaipata kupitia nini sasa? Hiki sio kizima hiki.
Wewe mwenyewe pia sio.
Unajua wewe ni mtoto, wewe ni kama binti yangu, ni kama binti yake.
Kama ingekuwa mimi ni kama binti yako nisingeweza kutembea na mumeo.
Mtoto hana adabu. Una adabu wewe. Mtoto nitakipiga hiki.
Mimi nitakuacha upige.
Nitakukumuta wewe.
Kilichokuleta hapo nataka.
Uwe na adabu nakwambia.
Tulia basi. Wewe ngoja hapa unataka usaidiwe.
Sasa sikiliza.
Yaani umekuja kistaarabu, Kabisa unako yani.
Nisikilize wewe. Wewe unataka kilichokufanya uje hapa upate matumizi, upate nini? Sasa mimi nitakupa matumizi. Twende.
Sijakufuata.
Twende.
Twende nenda naye basi.
Mjinga wewe. Sasa nisisikie tena Zompa, nisisikie tena hizi habari. Nipo kwenye harakati za kuangalia kupambania ndoa yangu, tena kinakuja kivuruge kingine, kinakuja kinavuruga kinakanyaga. Wewe ni kivuruge. Sasa nakwambia mimi
nitaku mke mwenzio, sio kivuruge.
Hawa hawanijui.
Yaani mimi nilikuita.
Hawa hawanijui. Nyonge nini na hiki kidubwashi.
Ah, nilikuita ili uje ukaone tu kwamba kuna mtu
Ah, nimeshakaona. Sasa nakwambia cheza na watu wengine lakini sio mimi binti.
Hata na mimi pia usicheze na mimi. Nadhani kashakwambia kama nimetokea Tanga.
Kwa hiyo ukitokea Tanga.
Kwa hiyo na wewe usinitishie.
Hey, usimetokea Tanga, mimi nimetoka Sumbawanga, ukiangalia wewe mzima kweli wewe.
Tutajuana.
Nyo. Binti jiangalie.
Hivyo hivyo ambavyo
tena jitazame sana. Alafu usinijibu, usinijibu mimi.
Msipigane jamani, msipigane, msipigane. No, madam msipigane bwana, msipigane bwana.
Wewe.
Msipigane.
Naondoka.
Madam, msipigane.
Katoto kadogo kabisa hapa unakuja kuni nani na nini mpumbavu wewe.
Wewe mtulia.
Zompa sikiliza. Mimi nimeacha kazi zangu najua. Kwa ajili ya umeniita nikijua kabisa wewe hapo unakuja kunipa vitu vya maana. Lakini ngoja kuja kunichefua kabisa, usiniite hata kwenye mambo yako.
Na alivyokuja alikuwa mstaarabu, alikuwa yuko hivi. Yaani kilikuwa hata akiongea kimekaa, mimi nashangaa. Sasa
Una hata aibu.
Aibu siwezi kuipata kabisa kwa sababu nimekuja kufuata haki ya mtoto wangu.
Sasa unijui. Unajua watu from Sumbawanga, unijui wewe vizuri. Tanga cha mtoto.
Tanga ipoje? Embu.
Shenzi wewe. Yaani kitoto kidogo lakini kujifanya sijui nini. Umeona sasa mshikaji wako?
Ingekuwa ni mtoto mdogo nisingeweza kumchukua huyo mume.
Jamani, nini msipigane? Jamani, jamani,
hiki kitoto mimi nitapiga.
Jamani, Msifike huko jamani, madam.
Pumbavu. Uwe na adabu.
Wewe mimi
Yaani wewe unitakii mema. Sasa sikiliza, usiniite kwenye mambo yako ya kijinga. Baki naye wewe tena ukiwezekana. Kwanza ndio type yako nataka mtu
Anawezaje mimi kunifokea fokea hivyo na nimekuja kufuata haki yangu?
Haki yako ni unaifuata wapi? Yule ni mume wangu, mimi sinacho.
Wetu sio mume.
Nitaka tu muone madam kama vipi wewe nenda.
Nimuone wa nini sasa mimi huyu? Na wewe ona wako. Tena Zompa nakaa na naongea na wewe.
Vizuri na wewe unaisema ni mmeo. Akupe taarifa zangu.
Mimi yani nashangaa dadangu, umekuja hapa umesema wewe sijui hivi na hivi mwanaume wako hapatikani sijui nini.
Mbona unabadilika? Ah, madam, bwana, hii. Bwana, hebu acheni kupigana. Bwana, madam. Madam mwache bwana. Madam, tatizo.
Una adabu wewe.
Mtaumizana.
Taua mimi. Taua mimi. Ndoa yangu iko haraka.
Madam,
Hakuna kuja kuvuruga tena.
Madam, Hizo jamani.
Shenzi zako wewe. Pumbavu kabisa.
Madam, nenda madam. Nenda madam, achana.
Tena usiniite tena kuna mawaa kipumbavu.
Achana naye madam.
Shenzi.
Mimi nimewaita jamani.
Nitakuja niue, yaani mimi nitakuja kuua.
Wote wenyewe waanga, ngaja mtaelewana. Ah, sasa mambo gani haya hapa? Wewe mbona kwa hivyo?
Sasa mimi nipigana nimekuja kufuata haki yangu.
Mambo gani Sasa haki yako wanaona unashindwa kumheshimu yule pale.
Yaani mtu anipige mimi nikae tu hapo nimwangalie. Utu uzima apeleke huko kwa watoto wake.
Sasa angalia mwanangu, tunafanyaje mwanangu? Tunafanyaje mzee wangu? Ni mpaka mimi nanitoa jasho yani. Usimukuja mpole, ulikuwa unalia, umekaa hapo unalia, afya yangu ulikuwa enjoy.
Sasa upole na haki yangu mimi havihusiani.
Sasa haki yako huyu anakupa haki gani?
Sasa mimi anipige nimwangalie.
Una mwanaume wako. Dadangu mnisikilize. Wewe kama vipi rudi zako Tanga. Mimi nakushauri. Sawa? Rudi Tanga. Nakushauri. Rudi Tanga, mwache huyo mwanaume wako amalizane na haya masuala yote. Afu ndo mtafute. Kwa sababu hata yeye akija mtu elewana. Sio anaelewa? Unanielewa? Yaani mimi sina kingine cha kukusaidia kwa sababu mimi unanichanganya yani mimi mwenyewe. Umenipigia simu unalia, unalia, nimekuonea huruma njoo. Unakuja hapa tena unawasha moto, inakuwaje sasa?
Sasa mimi nikae kimya na mtu amenijia juu.
Wasiondoke tu. Msikia, wewe cha kufanya. Rudi sio kwa ndugu zako sijui Manzese sijui wapi. Ukitoka hapo rudi Tanga. Rudi wapi? Ndio ninachokushauri. Tuwasiliane ili jambo likiisha la huko ndio mtafute. Kwa sababu mwanaume wako hajakuacha. Wewe unashangaa tu mwanamke mwingine kwenye mtandao, umetoka huko umekuja huku. Ulitakiwa utulie, uje umuulize imekuwaje.
Sasa simu zangu hapokei na mimi nahitaji mahitaji ya mtoto, mimi nifanye nini?
Sasa sio mwana mtu ana matatizo huko.
Sasa mimi matatizo yake mimi hayanihusu.
Basi kama uendi Tanga, nenda kakae pale kwenu Manzese, sikilizia, sawa eh? Eh, sikilizia. Mambo ya huku yakiisha mimi nitakwambia. Kwa sababu yeye mwenyewe saa nyingine akija kuona umekuja hapa tena anakuja kukumaini. Kwa sababu umezingua. Ah. Basi poa. Wewe kaa zako kwa ndugu zako hapo Manzese, ukishaona mazingira yote yamezimika au mimi nitakupigia simu.
Wewe ingekuwa ni mdogo wako kafanyiwa hivyo ungeelewa hiyo issue.
Nisikilize, muda mwingine
Siwezi kuondoka, yaani issue ya wewe kuniambia mimi niondoke bila kujua mwafaka wa familia yangu na mtoto wangu. Siwezi kuondoka.
Sasa hapo wewe unataka kujitafutia matatizo na yule pale ukiendelea kumfuatafuata atakuzingua, mimi nakwambia.
Matatizo tu acha Hapana.
Hata unamweza yule.
Namuweza.
Sasa mimi nitawaacheni wenyewe mjue mnamalizana vipi.
Yes, amenipiga hapa. Amenipiga anajigamba kwamba yeye ndo mwanamke wake, sijui ndo mkewe, ndo amezaa na watoto, sijui na nini na nini. Anasema ametokea Sumbawanga. Akija na taarifa zake umpe, na hakika hiki kipindi atakiona. Umwambie kwamba mimi nimetokea Tanga. Na sio Tanga tu. Tanga, Tanga, Tanga hiyo Tanga unaoijua wewe unaoisikia. Tanga ndo kwetu. Kwa ajiandae. Mimi naondoka.
Mimi ugomvi wenu siwezi kuingilia tena. Yaani kama mtatafutana huko wenyewe haya.
Sawa, Nitaondoka, taarifa
Lakini mimi ugomvi wenu si ataona tu kwenye video ataona.
Sawa.
Mimi nakuonea huruma, wewe bado mdogo, kaa mbali na matatizo. Shauri yako.
Matatizo sasa, matatizo yangu mimi na haki ya mtoto wangu mimi inaingiliaje?
Kwa sababu mimi ndio maana nilikwambia tulia.
Yeye amenitishia hapa kwenye kipindi chako, anakuja ananipiga mbele yako, anaanza kujigamba kwamba yeye sijui ndio.
Wewe hujaachwa. Wewe hujaachwa. Lakini wewe ndio umetaka kupigwa, kwa nini unamjibu? Sasa kwani usikaa kimya?
Inawezaje kukaa kimya na mtu ananitukana, anasema mimi sijui ni mtoto mdogo anatembea na watu wazima, sijui ni mtoto mdogo anatembea na watu wazee.
Ungekupungukiwa nini? Yaani ningejua.
Nimekuja kufuata haki
Yaani ningejua kama ndo huko hivyo, ile simu yako unipigia nisingekwambia uje. Yaani umeniigizia wewe kwamba ni swala, kumbe wewe mwenyewe chui vile vile. Unazingua. Basi poa, wewe nenda.
Sawa.
Poa. Ah. Ah, haki ya Mungu. Yaani kimekuja hapa kidada kipole, kinaongea kistaarabu, kinatia huruma. Ah. Kumbe kio kinanienjoy tu. Ah, aisee. Ni jambo tunapoelekea mimi kama jambo la basi, yani sijui hata linaishaje haki ya Mungu. Ah. Wewe mvunja mwanangu, mimi sielewi.